Mwenyezi Mungu amrahamu Sharifu Abu Alama. Hizi ndo alikuwa nyanja zake. Alijulikana kwa haya, sio haya haya, kuna haya zote wezi. Ukitaka kujulikana kwa haya alikuwa nayo, ukitaka kusema alijulikana kwa haya ni alikuwa nayo. Na twapata ujumbe mzuri kwamba kila mmoja atajulikana kwa lile alokuwa nalo, na mtu hukusanyikiwa na wale ambao kwamba alokuwa akiishi nao. Na ndio Mtume swalla sallam akasema, yamutul mar'u ala ma asha alayhi. Ukifa ulikuwa wewe muigizaji, utasikitikiwa na waigizaji. Ukifa ulikuwa ni mchezaji, utasikitikiwa na wachezaji. Mimi sema kiamu mmesahau kamwe, lakini na mimi amesahau kwa hapa yuwa kiamu. Na ukifa wewe ulikuwa ni mtu wa shughuli za Mungu, utajulikana na watu wa Mungu. Wakati wa kifo Mtume swalla sallam asema yamutu almaru, kila mtu anakufa kwa hali aloishi. Wewe uliishi hali yako, na hapo ujue kwamba haiangalii umekufa wapi, umekufa kwa hali gani, na hali hakuna ijuao ila nani. Na ndio Mwenyezi Mungu atawasaliti wale ambao uliishi na hali yako, hata kama walikuwa hawakujui ulipokuwa hai, ukifa watakujua. Kuna watu walikuwa hawamjui Abu Alama, ni watu wema, wamejistiri kama yeye, lakini alipokufa Mungu aliwadhihirishia kwa wenzake. Na kuna watu wakasema yule hapo mchezaji mzuri, sasa maana kunajulikana na wachezaji wazuri. Hali ni hiyo hiyo. Subhanallah. Yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima. Mimi mada yangu leo ni kumzungumza bwana mmoja wa Kikureishi, sisi humuita Bwanyenye, sijui huku mabwanyenye. Mabwanyenye ni wale watu wanaojiona sisi ndio mibaladina hadha, sisi ndio wenyewe bwana, sisi ndio wenye mji. Huyu alikiitwa Utba ibn Rabia. Huyu alikuwa ni katika sanadidi Quraish, ni mataikuni ya Kiquraish. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliteremsha aya akasema, fa innahum, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahum la yukadhibunak walakinna dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Usione wanakukataa wewe, wewe wanakujua ni mkweli, wanakujua sana, lakini wao hawaitaki hii Qur'ani, ndio tatizo. Na hii ndio saa nyingine mtu anakuwa anasema shekhe gani yule, lakini anamwamini, lakini mbele za watu tu yeye hamkatai yeye kama yeye, lakini ule ushekhe ndio tatizo. Na wale walikuwa hamkatai Mtume Muhammad kama Muhammad, walikimkataa ule utume. Subhanallah. Hii hali tuisome. Angalia ndugu yangu, ukisoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu atakaye kukutajia kwa jambo lolote ukababaika. Mimi sina elimu, mimi sijui, mimi sikusoma. Hukusoma. Kama ulisoma, wajua ile meli iliyokuwa kisawa sawa haibabaishwi, mawimbi yaje ile wimbi likagonga hata habari ungana safari yake. Lakini kile ambacho kimeli kitukutuku au kingarawa kile ndo kile wimbi likija huku ule ukimwona mtu wewe kidogo akiguswa tu, mimi hawanijui, mimi nimepata tabu katika elimu mimi, haula wala quwwata. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume swalla sallam, wao hawakukatai wewe, si wewe, lakini wao haitaki huu mtume ndo tatizo. Sasa usiposoma sera, ndio wanazuoni akatwambia mwenye kutamani katika sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio min a'zami ma yu'inu almuslim. Hakuna kitu kitakusaidia katika maisha yako, mwana biashara, mwana soka, mwana michezo, mwana sijui nini, ama wenye elimu na mashehe, hakuna kitu ambacho kwamba kitamsaidia yeye katika kuipita mitihani na matatizo kama kusoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisikie ukitaka kitu ambacho kwamba twakihitaji sote Kwa nyanja tulio, madamu ni Waislamu twamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe na haja sijui kumsoma mwanachuoni fulani wala fulani, soma sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tosha tosha. Lakini isome kwa kuitamali, isome kwa kupata mazingatiwa, isome kwa kupata darasa. Na hakuna kitu ambacho hakipo kwa Waislamu kama kuisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka ushahidi wa hili, wewe angalia klipu zozote zinamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam viuni kidogo. Jamani, ni mtume hawahusu wengine, ingawa ni mtume kwa watu wote, ametumilizwa wama arsalnaka illa rahmatan, lakini sisi ndio wa kujizatiti. Unajua maana kujizatiti, kujiproud. Sahihi Kongole.
Naam, naam.
Sisi ndio wa kujipiga kifua kusema huyu ni mtume wetu, lakini utaona sisi wachache sana, wala ni kidogo ukapata maamuma wakamwambia shekhe, tunataka utuwekee darasa kuhusu maelezo kuhusu sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi ndio yako umefanya hiyo.
Umemwambia shekhe?
Sheikh Juma tena.
Haya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Umesikia huyu? Sisi kule kwetu husema ndi mweupe, nzi mweupe. Ushawahi kumuona? Na ukimwona usitarajie tena kuna na mwenzake. Huwa ni au Waarabu wanasema baidhatudiki, yai la jogoo. Ule jogoo huweza akazaa yai, lakini huwa si kawaida yake.
Naunda mtanda peke yangu mfuko mmoja mmoja.
Ule jogoo akizaa usikate ukasema na kesho, leo nimekula la kuchemsha, kesho nitakula la kukanga. Ndio hilo hilo. Na ushahidi huyo amefanya, mwingine naye anasema na mimi nimefanya. Twajuana sisi kwa sisi, tustiriane tu. Je, hatuna umuhimu sisi wa kuijua sera? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambiaje katika Qur'ani?
Na anataka kinataba kitu mbili.
Haya, tutakuwekea darasa uelezee fadhila hizo.
Kuya katika hilo darasa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaye kumuigiza yeye, darasa litafanyika Kitumbini inshallah la kumzungumzia. Kwa nini waje Kitumbini? Maalim Juma weka darasa la sera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaumu wale Makureshi walipomtukana Mtume swalla sallam, wakasema am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu, yani bal lam ya'rifu.
Mke
Tatizo ni hawakumjua Mtume ndo wakamtukana. Tatizo ni kwamba hawakumjua Mtume Muhammad swalla sallam ndio wakamtukana, lakini wangemjua, lao arafuhu hayahibuhu, lao wangemjua wangempenda. Tumswalie Mtume swalla sallam. Kuwa na mimi hapa, hebu kuwa na mimi hapa, mifuko achana nayo. Sasa wanavyuoni watuambia hakuna kitu kinachosaidia katika matatizo. Maanake sisi hakuna jambo tulipendalo kama kujua jambo hili ni suluhisho la matatizo. Wewe leo ukaelezea aya mbili, ukasema aya hii ni ya kumuona Mtume swalla sallam, aya hii ya kutopata matatizo. Watu watakuja kuuliza ile aya pili yasemaje? Manake wao kuona Mtume si muhimu, muhimu wasiwe na matatizo, na hawajui tatizo kubwa mkutokuwa wewe humuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa atwambia watahammulu a'ba'il haya, na itakusaidia wewe kubeba uzito wa maisha, matatizo ya maisha. Ukisha kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapoona kila ufanyalo watu hawakukubali, namna ufanyavyo nyumbani wanakukataa, lakini wewe utakuwa unajipumbaza kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataliwa na jamaa zake. Abu Lahab ni ami yake tu, watu wa nyumbani. Waswahili kuambia mcheza kwao hutuzwa, yeye kwao alitolewa. Sasa ukipata mambo kama haya, haiwi kwako ni pigo, bora wewe ujijue kwamba mimi niko sawa. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata matatizo Taif alisemaje? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa wewe huna hasira na mimi, mimi sijali haya yanayonifikia.
Hujali vipi? Kwa sababu mimi muhimu nipate radhi zako. Kupokewa na watu sio muhimu. Watu kwenda mahala kutuambia karibu, karibu, karibu sio muhimu. Muhimu tu mimi hata wakanifukuza, je, wewe Mola uko radhi na mimi? Leo angalia sisi, ukija huyu atakwambia karibu supu ya pweza, huyu karibu maziwa, huyu karibu juice. Subhanallah, Mtume alikwenda akapigwa mawe bwana. Ya hichi kiswa yataka nyoyo zilie kabla matozi. Mtu yani, nani anastahili kupigwa mawe? Mtume hakustahili. Kama kuna mtu anastahili kutandikiwa zulia jekundu, kama hilo ni jekundu ni ishara ya kheri, wallahi hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipigwa mawe. Lakini angalia, anatufundisha wakati wewe uko unafanya jambo, isiwe hamu yako reception ya watu iko vipi, angalia hamu yako reception ya Mungu iko vipi. Unaweza kupokewa watu wakakaa njiani, kila mmoja anakupigia wewe makofi, lakini kwa Mungu, Mungu hata habari na wewe hana. Shekhe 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 shekhe. Kwa Mungu je, angalau mwanafunzi. Sasa akwambia ukisoma sera itakuweza kukutuliza na kukupunguzia stresi ya kuona uzito wa maisha uko vipi. Kwa hiyo wakati wowote, kila ukipata matatizo, kila ukipata hamu, kila ukipata ghamu, utakuwa wewe ukikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Mtume alipata mitihani, namna gani Mtume alipata balaa, namna gani Mtume alipata matatizo, namna gani Mtume watu walimchimba huku na huku. Wewe taka wewe uketi raha starehe, yani uanike mikono baada kutiwa hina tu. Akhi, hakuna dini hiyo. Na ndio Mtume swalla sallam akasema ashaddu nasi balaan al-anbiya thumma al-ulama thumma ash-shuhada thumma al-amthal. Kila ukikurubia kwa Mungu zaidi, kila ukiwa unajifananisha na mtume zaidi, jue si maana ukiwa na karibu na mtume wewe khalas lazima upatikane matatizo. Kwamba matatizo hayakutatizi. Kuna msemo unasema tatizo huwa ni tatizo wakati ukiwa wewe hujui kwamba hili ni tatizo. Wakati umewekewa chupa ya maji imeandikwa maji ya kunywa, umewekewa na chupa imeandikwa sumu. Hey, sumu. Si umeshajua. Wakati sasa umekunywa ukaulizwa ulikunywa ipi? Sijui. Moja sumu. We hapo sasa hata tumbo ilikuwa halikunywi, ukasikia tumbo la mwenzako tu grrr. Ya Rabbi star. Kwa sababu gani? Hujui sasa ni nilokunywa ni maji au ni sumu. Sasa lakini sumu umeiona imeandikwa pale, huwezi kutoka nje, hey, jamani kuna sumu kwangu. Ile sumu imekuwa haikuwa kwako wewe ni tatizo. Kwa sababu gani? Ushajijua. Sasa wewe ukishakumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukitukanwa, ukivundiwa heshima, ukitengwa, ukipingwa, ukikataliwa, si tatizo kwako, sababu wajua kwamba mimi madamu niko kwenye njia hii sina budi. Wakati wewe umeingia kwenye njia rough road, hizi njia za kwetu, na gari mara gonga shimo, hutolani kwa sababu ulikuwa utarajia nini. Lakini sasa ukiwa wewe wajua uko sehemu kama Dubai vile, barabara atandika ulale, hata ukafunga mato gari itakwenda yenyewe. Sasa uingia kwenye shimo utajiuliza, tuko vipi, tumerudi Afrika jamani? Tayeb. Wama kana fihi min albalai fasabara hatta nasarahu Allahu ala alada. Unapotamali sera itakupa darasa jingine baada hili la kusubiri, jingine nalo lipi? Kumjua ukubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Juu la kuwa wewe wajua huyu ni kiumbe, lakini kiumbe huyu si wa kawaida, ni kiongozi aliyokuwa mkubwa sana. Wajua kiongozi kila anapokuwa na misimamo ya kisawasawa, haendi huku wala huku, unazidi imani kwako wewe juu ya uongozi wake. Lakini mara kiongozi huyu, mara unasikia hivi, mara unamsikia hivi, mara unasikia hivi, mara anasema hivi, kauli zake zimekuwa zinakuja kauli mbili mbili, anakuvunja moyo. Sasa kwa nini Waislamu? Kuna profesa mmoja lecturer mkubwa kule Amerika,
Unaanza na Utba au na
Utba, bin Rabia.
Utba?
Kuna profesa mmoja mkubwa sana kule Amerika alisilimu, walikuwa watatu hawa. Mmoja alipoulizwa kwa nini wewe umesilimu, akasema mimi kinachonishangaza sisi hivi sasa ni lazima tuwe na flash disk au hard disk au memory card ili kusevu vitu kila kimoja kwenye folda yake. Kinachonishangaza kuwa huyu mtume aliwahi kusevu Qur'ani kama Qur'ani na hadithi kama hadithi, na hakuwahi kusema sijui, ngoja nikamuulize Mola, hii ni hadithi au hii ni Qur'ani. Yani huyu mtu yani ukimsoma unbelievable. Huyu ni mtu si Muislamu. Mwenzake akamwambia mimi pia mmesilimu. Akamwambia kwa lipi? Akasema mimi kitu ninachoshangaa, nimewasoma wale watu wa maselebu, wale watu viongozi wale ambao kwamba walikishangiriwa, lakini akifa mpe miaka 5 mpaka 10 baadaye usahauliwa. Lakini huyu Muhammad miaka 1400, kila mwaka huenda watu zaidi ya milioni 20 kwenda kumtembelea na hako hai tena, wakatoa na pesa wakaenda mpaka Madina. Jamani, huyu hako hai lakini watu hutoa senti tele. Alikuwa vipi huyu mtu? Hawa si Waislamu. Mmoja asema mimi kitu kimenishangaza, huyu Muhammad alikuwa na confidence kiasi gani? Jamani, Muhammad yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na confidence gani kumwambia Abi Lahabi tabbat yada Abi Lahabi,
Watabla
mwisho akamwambia sayasla naran.
dhata lahab.
Yani mtu uko hai mwambie wewe utaingia motoni. Na Abi Lahabi akae miaka 10 baada ya kuteremka tabbat yada mpaka kufa Abi Lahabi katika ghazwat Badri ni miaka 10. Lau Abu Lahabi alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuna kuingia motoni? Kuna kuingia motoni tena?
Hakuna.
Kama hakuna kuingia motoni, kuna Qur'ani?
Kuna
Iko Qur'ani? Qur'ani nena ataingia motoni. Abi Lahabi imesilimu, imekuwa Qur'ani sasa maneno wa Muhammad huinenea tu. Lakini confidence umwambie mtu miaka 10, ilikuwa Abu Lahabi very easy aseme tu ashhadu an la ilaha, Muhammad asema mimi nitaingia motoni mimi na mke wangu. Haya, sisi tumesilimu wiri. Wama yantiqu anil hawa. Angalia, haya ni mambo sisi walimu tulosoma ni tabu, kwa sababu twasoma ibara kwa lugha kwetu husoma mayaka. Hawa si Waislamu, walikwenda wao kuisoma Qur'ani kwa kutaka kuikosoa, wakaisoma tarehe ya Mtume kwa kutaka kuitoa makosa. Ikiwa huyu ilimtia imani, je, mimi na wewe? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, nahnu nakusu alayka min amba'i rusuli, lengo na madhumuni ma nuthabbitu bihi, lengo tutakutolea storia za mitume wengine upate tathbiti, moyo wako utulie, ujue kumbe Isa alikuwa hivi, kumbe Musa alikuwa hivi. Je, mimi na wewe? Mtume apata tumanina kwa kusoma habari za mitume waliotangulia. Mimi na wewe tukisoma habari za mtume tutakuwa vipi? Umeona umuhimu wa kusoma historia ya mtume? Niambie, nani mtu gani umeona muhimu wewe katika maisha yako? Uko zaidi ya mtume? Mbona suna zake haziko nyumbani kwetu? Watu hujilia watakavyo, hujilalia watakavyo, hujivalia watakavyo, hujisemea watakavyo, hujitazamia watakavyo. Wapi mtume ndani ya majumba? Kwa sababu hatumjui. Sasa asema siku zote kiongozi akiwa ni mkubwa na ana utisho na ana personality, lazima apendwe na watu. Lakini mtu mwenyewe simjui. Ah, bwana kiongozi, mtu muhimu, mwanasiasa muhimu, simjui. Hivi yule kiongozi, yaani mtu ana hata hatishii, hataki kwambia wewe unajua mimi sina haja kama kukujua. Waarabu wanamsemo sema tasma bil maidi khairan min an tarahu. Kuna mtu afadhali usikie tu akielezwa, lakini usimuone.
Maanake ukimsikia angalau waweza kuvutikiwa, lakini ukimwona hana mvuto hata kidogo. Sasa kiongozi akiwa na mvuto, kiongozi akiwa na utisho, kiongozi akiwa na personality, lazima wafuasi wake watakuwa wakimpenda. Na hivi sasa kuidhihirisha sera kwa umma, kwa watu, kwa Waislamu ndio kitu chatakiwa kila mmoja awe na hamu nacho, haswa wahubiri, haswa wazungumzaji, haswa watoaji madarasa. Wallahi lau hizi midahalo sijui faa haifai, mtu angestick tu, ye kazi yake ni mtume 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 mtume, tungekuwa tuko mbali sasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kina kazi yake kina fulani kadhaa, kina fulani kadhaa. Kuna masala tumeingia kuyazungumza hayana umuhimu, hayana umuhimu wa lolote, bali masala ya kutujenga imani kama haya ndio hayazungumziwi. Na mtu akitaka kuyazungumza haya atukulia ni chambo. Wajua kile chambo sicho kilengwacho, alengwao ni ule nani? Samaki. Lakini huwezi kumpata ule samaki bila kile chambo. Lao ingekuwa samaki hula kioo, hakuna angenunua chambo. Ndio uita kioo nyinyi ile ndoana. Lao samaki hushika moja kwa moja ndoana, nani angenunua chambo? Na ndio uone siku hizo wametengeneza mpaka samaki wa plastiki. Akaoneshwa samaki wa plastiki mwenyewe teza teza akaja, kumbe plastiki ule imetukulia. Sasa mtu sengine huweka darasa la sera, kumbe ataka kushambulia watu. La haula wala. Wewe tueleze Mtume swalla sallam, sisi tuna haja ya Mtume. Alotukusanya hapa ni Mtume, alotuleta hapa ni Mtume. Hao si hatukuja kwa ajili ya wao. Na kama wataka kujua, hebu wewe weka muhadhara kuwaelezea hao, nani atakuja? Lakini wewe ulituita kwa ajili ya kusema tuna sherehe ya kusherehekea nani? Lakini tukija kutuelezea wengine, hutudanganya. Ni haki namna hii? Hii ni tadilisi. Ukaita haya maulidi sijui ya nani, ukija ukakusikia huyu mtume hazungumzi kamwe, unga fulani fulani alani shaghlani. Ya akhi, hii ni tadilisi. Muoneshe mtu kitu ni hivi, ndio kimeandikwa Japani, ukiingia ndani hata manya wapi kula kule nyamala, sio mwana nyamala akikusakia sikilia hata kufika Japani. Tuko manake ni cha hapa hapa kimetengezwa. Akhi, haifai. Sasa yatakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ndio kielelezo chetu, sababu yeye peke yake ndio amehifadhiwa na makosa, yeye peke yake ndio alohifadhiwa na urongo. Ibn Mas'ud atuambia, man kana mustannan, mtu atakayekufuata mwendo wowote, faliyastanni biman qad mata, afuate mwendo walotangulia walokufa. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, alokuwa hai siku zote usiamini mpaka mtu afe. Leo hai weza kumuona sasa hivi mtu mashallah mashallah, kama tutakavyokuja hapo kuelezea katika hichi kisa, mara janga likaya akapata zare, leo ukamwona amebadilika. La haula, umetoka katika aliyopo umekwenda kwingine. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, haya mawqif ni pamoja na bwana mmoja mkubwa katika makafiri wa Kikureishi, asema tuangalie adabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi adabu yake anapozungumza na mtu si Muislamu. Yaani leo wewe weza kuzungumza na mtu yuwakupinga tu, mwatafautiana muono. Ukimuuliza bwana, tashhadu an la ilaha illallah, naam ashhadu an la ilaha illallah, tashhadu anna muhammadan rasulullah, naam ashhadu anna muhammadan rasulullah. Swala ni ngapi? Ni tano. Ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Zaka ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Hija ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Funga ya Ramadhani ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Kuna shaka wewe Muislamu?
Islam.
Mengine mnatofautiana, khalas, wewe utamtukana, utamtolea ufidhuli, utamtolea aibu, utamtolea hili, utamkosea heshima. La haula. Angalia adabu ya Mtume swalla sallam na mtu ambaye kwamba hata si Muislamu, si tu mpinzani alojitolea kimasomaso.
Ndio kula kimasomaso, yani amejitolea parwanja wazi kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumwathiri huyu mtu kwa kutumia adabu na kutumia utamu wa mazungumzo, kama anavyofanya wale waja walokuwa wema wenye ikhlasi katika hii dini, ambao wao hawana maslahi ila kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajajaliwa kuidhalilisha kwa mtu ila kuidhalilisha kuwa wanyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utba siku moja alikuwa amekaa katika Dari Nadwa. Dari Nadwa ni club. Nadwa, Nadi ni club. Si kuna klabu ya timu fulani, sijui klabu ya nini, klabu ya nini, klabu. Au tuzungumze kwa lugha ya kisasa, kijiweni, sio? Si kuna kijiwe hapa hapa kwa wavuvi, hapa kwenye maboti hapo, ukaenda utakuta wenyewe wakitizie, huyu atatoa stori za kweli, mwingine atatoa stori, basi haya. Kila mmoja kullu hizbin bima ladayhim, haswa kama yana usiku. Hey, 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 hey. Subhanallah, sikumbushe watu kidonda mimi simo. Usikie huyo mlaumu huyu tena na madhambi, ametuudhi, Mungu naye tamplani, Mungu la haula, Mungu ati kwa nini asimteremshe fulani? La haula. Jamanini, leo ukimwambia mtu hakuna dhambi za kijinga tuzipatazo ila kwa watu wawili, wachezaji mpira na waigizaji, ndio hutupa sisi dhambi. Maana mtu atamlaumu mtu, kocha yule wa Manchester simpendi, pumbavu, mshenzi. Ya akhi, alikwambia yakupenda, hataka kupendwa na wewe, ujipate madhambi ya bure. Akhi, wallahi madhambi ya bure mtu kale ataka Mungu naye atamuudhi, Mungu naye hatompa usingizi, nikosesha mimi usingizi. Alikwambia mimi ndio kukupa usingizi? Tena na mke huyo atakupa usingizi na kocha, mkeo akikusikia wewe kisha
Allahu Akbar.
Huyu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kwenye nadi, tumefahamu klabu. Akawaambia wenzake sasa, akawaambia wenzake, jamanini, mwaonaje mimi nikae na Muhammad, yani nikae na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mimi nataka nimuelezee, yani kuna ofa nataka nimpe, henda akayakubali baadhi, mpaka angalau na sisi tupumzike. Kwa siku zote jamanini, qulu la ilaha illallah, siku zote la ilaha illallah, jamanini msinywe tembo, jamanini msivute bangi, hawa mashekhe mtukoma hapa. Kuja tumwambie, tumuite shekhe, tumuulize shekhe, wataka nini wewe? Hebu tuambie kile utakacho, tutakufanyia. Mwaonaje nyinyi rai hiyo? Jamaa akamwambia hiyo rai nzuri, kama utakaa na yeye akusikilize, maanake sitakujua wewe hodari katika kuzungumza. Huyu bwana akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuelezea Ibn Ishaqa bisanadihi an Ka'bi al-Qaradhi qala hudithtu anna Utbata bin Rabi'a wa kana sayyidan, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume alikuwa amekaa msikitini peke yake. Mtume amekaa msikitini peke yake, akaja akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamkaribisha, njoo kae karibu na mimi. Akamwambia, yabna akhi, e ndugu yangu. Na hii utaona ni uzuri ukitaka kuzungumza na mtu, sio usende we, hebu njoo hapa, hebu mwite kwa jina zuri. Angalia kwenye Qur'ani, angalia jamani, nimewaambia hakuna kitu kama Qur'ani au maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani, ule mtoto wa Nabii Allah Nuh alipokuwa yeye hataki kupanda jabali, ule alimwambia ya bunayya arkab, mwanangu, sio we jini, we mbwa, we punda, la haula, atamuita majina yote mabaya. Bali angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupenda. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, yani Wajua maana asrafu ala anfusihim, kusema enyi ambao kwamba hamuna jambo hamujawahi kulifanya. Yaani mtu aje akwambie mimi, siku moja kuna rafiki yangu aliniambia, bwana, umeona pale Amsterdam kila lile ambalo halipendi Mungu liko, kila lile unalijua hili Mungu halipendi, basi utalipata hapo Amsterdam. Sasa mtu akwambie, bwana, mimi hakuna jambo Mungu halipendi sijawahi kulifanya. Wewe wewe sana umeshinda hata mateja wewe. Wewe khalas, wewe hata wale magangster umewashinda. Yaani wewe umekata chain wewe. Lakini Mungu angalia anazungumza naye, ya ibadi alladhina, hakuwaita hey madhalimu, hey ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Tufanyeje? Basi la taqnatu min rahmatillah. Maana hii aya hata kuisoma kwa ukali huwezi. Unajua kuna aya katika Qurani huwezi kusoma kwa sauti kali. Ila hawa wasomaji baadhi yao wengine siku hizi kwa sababu hawajui maana, huya wakatusomea makamu sio sio, kwa sababu wao hatungi maana, utunga maana. Na wewe usiyojua hata tafsiri Allah, maneno hayo Allah wayajua wewe maneno hayo ya kusema Allah. Poleni, lakini ndio ukweli. Yabna akhi, ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu, innaka minna haithu qad alimta, wewe kwetu sisi wajua nafasi yako. Ona mwanzo mpe mtu nafasi aweze kufanya nini, sio mwambie bwana wajua si mimi na wewe tugombana. Ah, basi kama tugombana si tuendelee. Angalia uzuri wa uhodari wa namna yeye, enda kumkataza jambo, lakini amwambie wewe wajua nafasi yako kwetu sisi, daraja yako kwetu sisi, na sehemu ambayo sisi tumekuweka na nafasi ambayo kwamba twakupa, lakini wajua wewe umewapa watu kazi kubwa sana na umewaletea watu jambo zito sana. Farakta bihi jamaatahum, umetenga tenga. Yani watu walikuwa kitu kimoja, sasa wamekuwa watu mbange mbange, mbali mbali. Wasafahta bihi ahlamahum, na watu zile dream zao umezifanya za kipumbavu. Watu walikuwa na mavision, walikuwa na muono mzuri, umewaharibia kila kitu. Na hii ndio siku zote ujue, wakati ukisimama na mambo mazuri, sema bwana yule bwana ule shekhe hatufai hapa, yeye ni kukataza tu. Watu tuna mipango yetu, watu tuna maplani yetu, haifai hili, haifai mitingi, haifai wanaume na wanawake kusalimiana, haifai kuhagiana. Akhi, tazi mambo mengine bwana, akhi, hayakubaliani na kazi zetu. Wewe anakuambia kazi yako lazima muasi Mungu na yani Mungu atakataza jambo kisha liwe halendani na wewe, sio shetani. Haiwezekani. Hakuna lilokatazwa na Mungu ila ni maslahi yetu, na hakuna liloamrishwa na Mungu ila ni faida kwetu. Sasa sema wa'ibta bihi alihatahum wa dinahum, umeaibisha dini yao, waungu wao. Na hapa kuna nukta muhimu, kuna nukta muhimu. Haimaanishi mimi ninapo hakuna dini yastahiki kuitwa dini ila ni Uislamu, kwamba mimi nimezidharau dini nyingine. Asli sijazidharau, sijazikubali. Kuna tofauti ya kukidharau kitu na kukikubali. Mimi si kila usokukubali umekidharau. Mimi sikukikubali tu, si ngoja nikikubali. Baada kitu chochote huwezi kukitukuza au huwezi kukiangusha, ila mwanzo ufanye nini? Ukikubali. Mimi sikukubali kwamba hichi ni dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi, ndio dini. Nyingine sisijui wao wakiziita shauri yao, lakini si dini. Wakati unapokuja lazima tuheshimiane dini. Yaani hakuna masala kuheshimiana dini. Kukiheshimu kitu ni kukubali kitu. Mimi sikubali kama hiyo ni dini. Mimi naheshimu wewe kwamba abudu utakacho, lakini siheshimu kwamba unaabudu ndio dini. La, hivi vitu ndio tofauti. Kuna kutomuingilia mtu. Mungu alisemaje? Lakum dinukum khalas, nyinyi fanyeni mtakalo, lakini haimaanishi Waislamu tuje tuseme Twaheshimu dini yao. Sisi hatukubali kama yao ni dini, lakini hatustahiki sisi kuwaingilia kwenye dini yao. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje, wala tasubu alladhina yad'una min dunillah fayasubu llaha adwan bighairi, msiwatukane.
Fasubu
Lakini haimaanishi ikiwa mimi sikukutukani nimekukubali. Sijui mmenifahamu hapa. Sisi hatufai kuwatukana wasokuwa Waislamu, lakini haimaanishi hatufai kuwatukana tuwakubali. Twaikubali dini yao, twakubali sijui nini yao. La, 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 tukubaliane. So Mungu hakukubali. Mungu asema inna dina inda Allah, kisha akatwambia aya nyingine akakata utesi, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Utakuja wewe utuambie kitu gani? Lazima tuwakubali. Tukubali. Tuwakubali vipi? Tukubali kwamba wao hawana dini sawa, lakini tuikubali dini haifai. Hizi ni nafsi jamanini, tueleweni hizi nususi. Usije wewe ukawa una malengo yako, una matakwa yako, una hadafu yako, ukawa utajifasiria vitu utakavyo wewe. Hii ni dini, haitakiwi matezo. Sasa huyo amwambia wasafahta bihi ahlamahum waibta bihim alihatahum wa dinahum wa kafarta bihi man madha min abai, na walotangulia umewafanya makafiri. Na hapa pia kuna nukta jamani, ukafiri si tusi. Wakati nikikuita wewe kafiri sija kutukana, na maanisha wewe huamini imani nilionayo mimi, na yeye pia astahiki kuniita mimi nani? Kafiri. Sababu mimi siamini imani yake kama yeye haamini imani yangu. Kila asoamini imani ile uiamini wewe astahiki wewe kumuita yeye kumuita nani? Kafiri. Mimi kafiri akiniita, hey, shekhe gani huyu kafiri? Sawa, kwa imani yako ya kusema kuna Mungu Baba, kuna na Mungu Mwana, kuna na Mungu, siamini imani hiyo, niite kafiri. Kama wewe huamini kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake, la sharika lahu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, huamini imani hii, kubali nikuita kafiri, sijakutukana. Maana yake tu ni hiyo. Wewe utuita sisi makafiri? Si tusi. Sasa ulikuwa unataka nikuite, lazima uwe na kitu nikuite. Wewe uta mfereji, niite hii, wewe ita utakavyo. Muhimu tukubaliane, kikiitwa kadhaa maana yake maana ndio muhimu, usiwe mkali na jina. Akamwambia fasma minni, hebu nisikilize mimi nitakuelezea mambo, henda ukayakubali baadhi yake. Mtume swalla sallam akamwambia qul ya Abul Walid, asma, sema Abul Walid, mimi nakusikiliza. Akamwambia ya ibn akhi, sasa sikiliza. Na hii ndio technique wanaoichukua na wanaofanyiwa wale waja wenye msimamo katika Uislamu. Hakuna msimamo mkali, msimamo wa kisawasawa. Lugha msimamo mkali, hii ni lugha mbaya, na hakuna watu wanaopewa majina mabaya kama Waislamu. Msimamo wa kisawasawa, ukaonekana wewe hutaki matezo katika dini, hutaki dharau katika dini, hutaki kona kona katika dini, uko straightforward katika dini, waambia ndio msimamo mkali. Akhi, wataka niwe laini? Pilipili pia nayo mkali. Asema, wakamwambia ya ibn akhi, in kunta inma turidu bima jita min hadha al-amri mala, ikiwa wewe, hebu tuambie kweli wanaye Sheikh, hebu tuambie kweli, na wewe wataka chochote? Mbona siku hizi umekuwa upinga pinga mambo mengi, wataka chochote? Kiwa wataka pesa, tutakukusanyia mali, utakuwa tajiri mkubwa ni wewe. Na ikiwa wataka cheo, sawadnaka alaina, tutakufanya wewe ndo sayyid katika makureshi wote, kiboko yao ni wewe. Hata la naqtaa amra dunak, tuwe sisi hatuwezi kupitisha jambo lolote ila le jambo mwanzo lipitie kwa nani? Kwako wewe. Unasikia? Ehe. Wa in kunta turidu bihi mulkan malaknaka alaina, ikiwa wataka ufalme tutakujalia wewe ndio mfalme wetu. Ikiwa wewe lengo lako wataka uwe mfalme kiongozi, tutakupa uongozi. Kwa sababu wao walikuwa fikra yao mtu akisimama, ule hata kupigania ubunge mara hii, ule hata kupigania, akhi, Nyinyi kuona watu wote akili zao kama nyinyi. Amwambia wa in kana hadha alladhi yatika ri'yan, yani kiwa huyo kujiao ni rohani shetani, tarahu la tastati'u raddahu an nafsika talabna laka tibba, tutakuletea mashekhe wa kusomea. Kuna mashekhe wa wadhi, kuna na mashekhe kazi yao kusomea watu. Akhi, haswa huku Tanzania kila taarifa ziko huku. Huku kuna masharifu, kuna sharifu wa kuzaliwa, kuna sharifu wa sijui nini, kuna shekhe wa kusomesha, kuna shekhe wa kuuza mai, kuna shekhe ya akhi, kila kitu huku kiko. Twendeni tu. Mashekhe madereva, mashekhe wahuni, yani huku kila kitu kiko. Sasa mwambie kuna Sheikh Sharifu, ona vile vile amekusanya.
Kwa Sheikh Sharifu.
Haya. Sasa na akiwa na usharifu wa kuzaliwa Sheikh Sharifaini. Haya, twendeni. Lakini wajua kwa nini yakawa mambo namna hii? Wajua kwa nini? Aina ma takunu yuwalla alaikum. Kwa nini hayatokee sehemu nyingine yatokee? Yaani mkiwa wepesi wepesi ndio kila mmoja uona utukua advantage. Ukiwa mwepesi mtu atakuwa yaani, ukiwa mbona kwetu hawasimami mtu akajidaidai namna hii? Hujaribu watu wengine wakaja kule wakataka kutia nyavu, lakini wakiingia tu jamaa tahadharini. Ehe, haya jamaa wametia nyavu jarife huko hakupata samaki, wamekuwa kutia juu ya huku kwetu. Watu wakaambizana, yaani wewe kama uko wasaidia watu, kwa nini uweke na pesa? Au wewe utibu watu wewe mwenyewe maradhi ya kuenezee kila aina. Haya, twendeni sasa. Haya walimwambia, hata mtume aliambiwa, bwana yeye ukiona majini wewe kwanza wewe hujiulizi kwa nini siku hizi kila mtu amebobea kwenye majini? Yaani nafikiri maradhi makubwa sasa 80% ya maradhi mengi ni majini eh? Hii mijini imeingia. Watu siku hizi kila wewe ukiona nyumba usoma imewashwa Qur'ani si kwa waipenda. Maadamu huyu amewasha Suratul Baqara kule hawatoingia. Sisi watu kwambia nyumba ikisoma Suratul Baqara jini afanye nini? Haingii. Sasa kule kumewashwa, hawezi kuingia kule. Ataingia wapi? Huku kwetu kusosomesha kusosoma na mimi tawasha. Ili yule jini akiwa ameshindwa kuingia kule na kwangu afanye nini?
Aingie.
Asiingie. Na ule naye atawasha. Ukasikia watu ushindana na kila mmoja sasa wana sabufa fungua kweli kweli, kama wale ambao majini maduko. Shati usome kwa sauti, anakwambia we jini mduko nani? Fungua kwa sauti ukaniumiza, mimi nitaka kulala, wewe ushishie na Suratul Baqara tu. Yaani mambo mengine subhanallah ni hayo, lakini kukosa kupata kusomeshwa kisawasawa ndio hapo mtatapeliwa, mtadanganywa, mtafanya nini? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa mwambie ikiwa huyu unapata shetani wewe, jamaa hata mtume aliona na shetani. Wabadalna fihi amwalana hatta nubri, tutatoa pesa, tutaspendi pesa mpaka tuhakikishe urohani tumemtoa. Hati mtume pia na rohani atakatolewe.
Allah Akbar.
Fa innahu rubbama ghalaba atabi'u ala rajuli hatta yudawa min, henda pengine wewe umeshindwa, hakuweza wewe kujitibu mwenyewe, tukakuletea mtu akakusomea. Mtume swalla sallam akamsikiliza mpaka alipomaliza. Hatta idha faragha Utba, Mtume swalla sallam akamwambia awaqad faragta ya Abul Walid, ushamaliza? So unaona adabu hiyo, usimwambie bwana maliza bwana, story ndefu, isha tayari ha? Umemaliza? Ule Abul Walid akamwambia naam, nimemaliza. Sikia ofa aliyokuwa amepewa Mtume swalla sallam hizo hazijatokea ulimwenguni, haijatokea. Yani wewe ndio uwe the top one kwa watu wote, uwe ndo tajiri mkubwa kwa matajiri wote, uwe ndo mwenye nasaba kubwa kwa wenye nasaba wote. Tena akaambiwa, na ukitaka binti bora tutakuangalia katika wale mabinti yetu ya Quraysh, tutakuletea ule binti ule ambao Mrs Quraysh. Ya salam.
Au
Hiyo ndo ofa hapo, wengi hapo mtihani hapo.
Enda kwenye senti nyingine tukaitia uduko, lakini tutapewa kijana kijana. Mimi nakumbuka siku moja nilipigiwa simu na watu wa Ankula Freemason, wakanambia ukituunga sisi tutakupa kijana kijana. Kamwambia na mimi naye ni jana, kama chenu kijana langu ni jana, hivi hivi nana.
Nana.
Wakanambia ukikataa tutakutoa kucha. Kamwambia la mwisho si mtantoa na roho, hala ni radhi nife mimi ndo nitakalo hilo. Mtume swalla sallam safari moja aliumia mguu, kidole chikatoka damu, akakizungukia kidole akakiambia, ma anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi, kwa maadamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lolote utakalokupata raha.
Damaiti malakiti.
Ya mtu akanyagwa kwenye mpira asijue mpaka akitoka, ah, kumbe nakanyagwa. Akanyagwa fi sabilillah. Kweli watu ketu wakaangalia mipira wakaliwa na kunguni, wakaliwa na mbu, akitoka do kuna mbu kule, ulikuwa wawe msikitini ndo atajua kwenye raka ya kwanza mpaka raka ya mwisho. Raka ya kwanza waliuma watatu, raka ya pili kwenye mpira hajui mpaka mpira ukimalizika. Tena miskini na balaa umemalizika na amefungwa tatu. Poleni. Haya, twendeni. Sijui mimi nimesikia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sije nikawaudhi wengine, mimi napenda dhihaka. Wakasema ule ustadhi utuponda. Ya akhi, hebu sikiliza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasikiliza Mtume sasa. Abul Walid ameshazungumza yake, ameporomosha vitu.
Majibu
Sasa Mtume anampa nini? Majibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fasma' minni, naomba nisikilize. Kale fine fine, mimi niko tayari na kusikiliza. Mtume akaanza bismillahir rahmanir rahim, lakini sisomi hii sauti kwa ndio sauti ya Mtume. Hakuna anayefanana na sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Wewe una msomaji gani wampenda? Wallahi ukisikia Mtume anavyoisoma Qur'ani, hayya. Mungu asitukoseshe kumsikia. Na ndio raha ya kwanza tukiingia peponi, watu wote wakishakuingia, kitu cha kwanza Mungu atujalie tuwe katika hao. Ndugu yangu, wallahi hakuna kitu cha tastahiki sisi tukitamani kama hichi. Zawadi ya kwanza tutakao kupewa na Mwenyezi Mungu, ataambiwa Mtume wasomee na wao Qur'ani. Hawajidai fulani msomaji, msomaji hasikiza Mtume aje kuisoma Taha, ma anzalna alayka alqur'ana, waambiwa miti itakuwa ikigusana ile kwa raha. Hiyo ni miti. Allahumma salli. Mungu asitukoseshe jamani, sema amin. Mungu asitukoseshe kuisikia sauti ya Mtume. Yahi, wale walikuwa wakiswali nyuma Mtume walikuwa na raha gani? Leo soma nyuma imamu kawa hutaki amalize. Maimamu wengine watamani asome sura fupi, maana sura sauti yake kama mimi vile hutisha. Aya za kuozesha ozesha, nikaha nikaha haijambo. Aya za motoni ndio utaona labda huyu ni Israeli asomao leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun min arrahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan lakini liqaumin ya'lamun. Kazi yake bashiran wa nadhira, lakini fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Mtume akaenda nayo, waqalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsomea mpaka alipofika katika aya ya sajida, Mtume akasujudu. Alipoinuka akaendelea, tuma msikiliza, humsikiliza mpaka alipofika kwenye aya ambayo inayosema fa in a'radhu, ya Muhammad, waambie hao Makureshi, fa in a'radhu, wakikataa haya waambiao, faqul andhartukum, waambie mimi nawahofisheni nyinyi. Unajua maana kuhofishwa, maana nawatishieni nyinyi, kama vile Magufuli alikiwapa nyinyi amani na sisi viongozi wetu Korona mbaya, vile tulivyokuwa tukitishwa. Yaani kuna watu walishikwa na korona lakini vile walikuwa hawaiogopi, hawakuathirika. Na kuna watu hawakupata kamwe korona lakini walikuwa wagonjwa kwa kucha. Siku moja pale msitini kwetu tulipokuwa tumeweka distance zile, tulikuwa wajua sisi tukiswali kama tutangaunda na udhu. Mimi nilikataa. Tuliweka, ulikuwa lazima uweke ati alama ya hapa. Mimi nikamwambia, hey, hizi alama za serikali si za Mungu. Mwenye uoga aswali wapi? Na mkewe huko. Ukija hapa sasa, siku ya kwanza watu tukawaacha waswali. Mmoja bwana akapiga chafe ikakatika ile. Si watu walivunja swala. Hakukaliki. Walikula kona mamu mawili. Manake walikiambiwa zikitoka zile tena zaja moja kwa moja mwi mpaka Ona sasa ile tishio. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqul andhartukum sa'iqa, na wahofieni nyinyi, na wahofisheni nyinyi, na waogopesheni nyinyi vimondo, mithla sa'iqati adin wa thamud. Huyu bwana tumesema aitwa nani? Utba bin Rabia. Alikuja akamshika Mtume mdomo, akamweka mkono mdomo Mtume sallallahu alaihi wasallam mdomo, akamwambia hasbuk, yatosha. Kisha akamwambia na kuomba kwa kizazi kilioko baina yetu sisi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika sura An-Nisa akatuambiaje, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Utba amwambia Mtume, naomba kwa kile kizazi kilioko baina yetu sisi na wewe usiendelee tena, tosha. Kwa nini? Manake najua wewe ukisema neno Mungu wako bana, siaona mtu asikizwao na Mungu kama wewe. Sisi wale Mungu wetu waambia siku zote, wakatuambia yao. Manake wajua wale wallahi okay, hakuna kama dini ya Kiislamu. Yaani mtu keti chini yale masanamu akaingiza wale wakaja sijui elata sijui nini, wakamwambia
Usijali, mambo yatakuwa sawa.
na wao wakaamini. Weka kidola 100 hapo. Lakini hawayaoni yoyote, huweka kaambiwa
Bado yako kwenye mipangilio, Mungu afanya sawa.
Wallahi dini yetu ukaambiwa wewe tena, angalia dini yetu ya kwambia kila ukitaka kuzungumza na Mungu ngoja wakati wa faragha, wewe na nani, usiku, wewe na yeye tu, kusudi usije ukapata shekhe msikitini, wewe umesujudu kwambia
Umekurubia, nimekukubali swala yako.
sema yeye mashallah, msikiti hunu muonesha. Umeambiwa hakuna swala nzuri kama swala ya tahajudi. Tahajudi kila ukiswali siri, ile ni swala ya siri. Lakini leo iko misikitini parwanja watu tena kule kwetu tahajudi wana na pilau, wao wana maulidi tu kwa pilau, hawaneni tahajudi kwa pilau nini, na wao hula. Kule kwetu imekuwa si swala ya siri, na tahajudi ni swala ya siri baina yako wewe na nani? Allah. Kila ukiswali kwa siri tahajudi ni bora kuliko kwenda msikitini. Hata Maka, hata Maka tahajudi imekuwa swala ya siri. Sasa hawa akamwambia basi ya Rabbi, usiendelee tena. Haya, tumejua alimnyamaza. Sasa huyu Utba akarudi sasa kule, si alitoka huko akamwambia mimi naenda kule kuonana na nani? Na Mtume, naenda kumwelezea. Wakajua akija atatupa habari, mambo yatakuwa mazuri. Alipoingia tu jamaa akamwambia Abu Jahal, akasema haye, mna habari? Huyu uso alotoka nao sio alorudi nao. Unajua mtu akwambia hata mimi saa nyingine sisi tulipokuwa watoto mwambia nenda wewe kamwambia baba tutakwenda kuogelea pwani. Nenda atakukubalia. Ukaenda ukirudi ameshakataliwa huyo. Lakini leo akija hey ye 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 ye, unajua ruhusa ipo. Lakini ukimwona wewe unani na wewe mbona unaenda kama mgonjwa mgonjwa? Ukija mkwambia oi, shatoka hiyo, anguka nayo. Sasa walipomuona tu ule uso akasema kuishi. Utba naye pia ametekwa huyo, kwenda kupambana na Mtume. Huyo si wetu, chama chake ni kingine. Sasa wakaanza kumwambia mawaraka ya Abul Walid, Hatupe, kuna habari gani? Umekuja na lipi jipya? Asema wallahi inni sami'tu qawlan ma sami'tu mithlahu qat, nimesikia maneno sijawahi kuyasikia maneno. Na nyinyi mwajua, mimi najua shairi za Waarabu, mimi najua maneno ya waganga, mimi najua maneno ya makuhani, mimi najua yale maneno ya warongo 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 wote wale, wenye kupiga muruga, wenye kuangalia kwa karata, wenye kuangalia kwa kahawa, wenye kuangalia. Wewe mwambie yeye ajiangalie yeye mwenyewe. Utakufa mwaka gani? Wewe nenda kwa ule mwangaliaji, mwambie bwana, nimekuja leo nitakulipe ujiangalie wewe mwenyewe. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa sisikii vizuri, kuna mmoja akaniambia, ustadh, mimi nataka nikuangalilie. Nikamwambia sawa. Jina la mama yako? Akamwambia mwanzo liangalie hilo jina ulipata. Wewe unataka kuniangalia mimi ya mbali, mamangu uko karibu, wewe angalia hilo jina. Wewe kama huyaona ya mbali, sione mamangu tu hapa. Wewe ustadh ufanya dhiaka. Kamwambia mimi sikwambii dhiaka. Si unataka kuniangalia mimi ni maana mimi nahisi wewe umerogwa, nitakuangalia nani alokuroga. Sasa usimwangalie hoyo mwanzo aloko mbali. Wewe mwangalie huyo ambao wa kweli mamangu, tutapata jina lake. Ustadhi niambie. Nikamwambia, nikataja jina la urongo la mamangu. Basi akaangalia, akanambia unajua, kamwambia wewe mrongo sana. Mimi kama ulikuwa wajua ungeniambia mwanzo. Ustadhi, mwanzo ile jina ulolitoa halikubaliani kwa jina la mamako. Mrongo tu ni hao ile senti za watu tu wallahi. Lakini stahili na wewe upate hiyo ukaipeka peka mwenyewe tena. Hebu niangalie na mimi, uangalie. Nimalizie. Akasema Abu Jahali asema mimi huyu si mshairi, huyu si mganga, huyu si mkohani. Jamanini, mimi nawaomba nisikilizeni mimi, mtuini huyu, mkubalieni huyu na mumwate huyu bwana na dini yake. Fa wallahi la yakunanna liqawlihi alladhi sami'tu minhu naba'un adhim. Hii maneno niliyosikia, huyu bwana atakuwa na habari kubwa sana, na ikiwa yatakuwa hayo ni fakhri kwetu sisi Waarabu, na ikiwa hayatakuwa hayatowadhuru nyinyi, kwa sababu nyinyi hamkusimama na yeye. Ona sasa lugha hizo, angalia jamaa walivyokuwa wajanja. Ikiwa ni kweli, na sisi tutapata kuinuka, faida kwetu sisi, na ikiwa si kweli, sisi tulisimama kumpinga, watu watajua kwamba sisi hatuko na yeye. Lakini angalia hatari ya wale ambao kwamba kalla barana, hatari ni hini.
Ala qulubihim ma
Wakamwambiaje? Saharaka wallah, usharogwa naye huyu pia naye asharogwa na Muhammad. Na hii ndio lugha watu hutumika. Bwana mimi bwana siku hizi bwana mimi mawaidha yangu mimi bwana nafuata shekhe fulani. Ewe ona yeye tayari amesharogwa tayari, huyo ameshatekwa tayari, huyo amesha. Wewe ukifuata haki lazima watu badala, alhamdulillah, tuombe na sisi Mungu, na sisi Mungu atujalie tutoke huku tuje huko. Kwamba huyu naye tayari amesharogwa, amesha sijui amepigwa hirizi, ameshapigwa badiri, hatapewa majina sampuli sampuli. Haya yote tutayapata nini katika kiswa cha huyu? Hichi kiswa ni muhimu sana. Hichi kiswa kina mazingatio sana. Lakini ningekimaliza mimi naweza, lakini nataka nikiate utamu, nitamwatia Ustadh Juma akiendeleze insha Allah taala. Ndugu zangu, lengo na madhumuni, wallahi tuna umuhimu wa kusoma sera Bwana Mtume, uone namna gani watu wali njama zile zile, technically zile zile. Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qur'ani? Atawasaw bi, nyi huwafundiana. Nidhamu ni moja, kwa sababu haki ni moja na famadha ba'da alhaqu illa bas, hakuna isiyokuwa haki ni dhalal, na wenye dhalali njia zao technical zao ni zile zile, madamu wewe umfuatao ni yule yule aliyopingwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni muhimu ujue kwamba utapata wenye kukwambia sijui tutakufungulia kadhaa, tutakufungulia akaunti kadhaa, tutakupa maneno kadhaa, na ujue ukiamua sasa kuwa wewe sasa ni mtu wa msikitini, miskini ule sijui ambamana na shetani gani, sijui ambamana na rohani gani, ule si tulikuwa naye siku zote, ule alikuwa hatoki, ule alikuwa akifanya kazi, sasa mimi hataki tena kazi, ataka tablighi, ataka kadhaa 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 kadhaa.
Sallu ala nabi.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallam.
Wakati tena tayari.
Ayo.
Sijui kama ukitoa darasa utuzo huko Tanzania.
Kwa hiyo ndugu zangu, lengo na madhumuni ya hili darasa la leo, tupendeni kumjua Mtume Muhammad. Weka nia kuanzia leo, kwenye mitandao itele sera ya Mtume, utaka kwa Kizungu, ukitaka kwa Kiswahili, msome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul innama a'idhukum an taqumu lillahi mathna wa furada, kisha thumma tatafakkaru.
Biwahida lillahi
Ona Mungu atakalo nili, tukae tufikirie, ma bisahibukum, huyu mtume hana wazimu.
min jinna
Utajuaje kama hana wazimu? Ila kwa kumsoma.